Okay, karibuni dada zangu na kaka zangu katika Kristo. Leo tuko na makala inayokwenda kwa title ya siku niliyofunuliwa kwamba AI ni mnara wa Babeli. Sasa kabla sijaanza makala hii kuisoma na kuielezea, basi ningependa tusali. E Mungu, tunakushukuru kwa neno hili. Tunaomba kupitia makala hii upate kufungua upeo wetu, lakini pia zaidi Mungu, naomba tu impart with the truth in Jesus name. Amen. Siku hizi mazungumzo kuhusu akili bandia, yani artificial intelligence, tunayasikia kila mahali. Watu wanatumia chatbots za AI kuuliza maswali, kuomba ushauri wa kibinafsi na wa kitaalamu na tools zinginezo zinazoendeshwa na AI kuchora picha, kuunda video na kadhalika. Ingawa ma CEO wengi wa huko Marekani na China wanaonekana kupendelea AI na wamechukua nafasi kubwa kwenye maendeleo yake, wapo baadhi yao ambao mwanzoni walionyesha kuitilia mashaka, na mmoja wa watu hao waliokuwa na shaka sio mwingine bali ni Elon Musk. Karibu miaka 10 iliyopita, Elon Musk alitamka hadharani, "With artificial intelligence we are summoning the demon," akimaanisha kwamba kupitia AI tunavuta au waweza kusema tunaita jini. Musk alisema pia AI ni tishio kubwa zaidi kwa ubinadamu, na baadaye akachapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba AI inaweza kuwa hatari zaidi kuliko nyuklia. Kwa hiyo can imagine, bomu la nyuklia kalifananisha na AI na anasema AI ni mbaya na hatari zaidi. Cha kushangaza, fikra hiyo ya Musk imebadilika sasa. Mnamo Julai 20 ya mwaka wa 2025 alitweet hivi: yeye alikuwa akiipinga AI kwa muda mrefu sana, ila sasa rasmi anaingia mazima kwenye AI. Kimombo alisema, "I resisted AI for too long, living in denial, now it is game on." Umeona, yani hapa katangaza rasmi. Hawa ndugu zetu unaweza kuhisi kwamba kwa kuwa wao ni wataalamu na AI imegunduliwa na mwanadamu, basi watakuwa wanaelewa nini kinaendelea kwenye tafakuri ya AI. Sasa jibu la kushangaza ni hapana, hawaelewi. Hicho ndo kitendawili cha AI. Kimombo wanasema the black box problem. Kumbe mchakato halisi, jinsi AI zinavyojifundisha mambo na kufanya maamuzi, wanadamu wako gizani kabisa. Na swali la kwanza sasa hapo tunajiuliza, unawezaje kumdhibiti mnyama usiyemjua? Tuendelee. Ingawa wakurugenzi watendaji sekta ya teknolojia kutokea Marekani kama Musk mwenyewe, Mark Zuckerberg wa Meta, Pichai wa Google na Sam Altman wa OpenAI wangependa tuamini kwamba AI inashikilia ufunguo wa hatua ya mwisho ya mageuzi ya binadamu, ukweli wa maandiko unatuambia hadithi tofauti kabisa. Naam, sasa kabla hatujaichambua AI kimaandiko, kwanza acha nishiriki ushuhuda wangu. Sawa eh? Hapo naomba utege sikio. Tarehe 24 ya mwezi Juni mwaka 2025 nilipokea ufunuo wa kiungu ambao kwa wakati ule sikutambua uzito wake. Ufunuo wenyewe ulikuja kwa maneno haya: AI is an abomination. AI is a Tower of Babel. Yaani AI ni chukizo kwa Mungu na ni sawa na mnara wa Babeli. Nilipopata ufunuo huu niliogopa sana. Nikatambua kwamba hata kampuni ambayo nilisaini mkataba nayo siku hiyo hiyo inanibidi nivunje nao mkataba kwa sababu wameniajiri kushiriki katika kampeni yao ya AI walioipanga kuifanya mjini Dodoma tarehe 19 ya mwezi uliofuata. Sasa baada ya ufunuo, mimi nilichofanya nikaposti status kwenye WhatsApp yangu swala la kusema hivi, kuna tofauti gani kati ya AI na mnara Babeli? Sasa mmoja wa watumishi wa Mungu alijibu kwa alama za kuuliza tatu kama unavyoona kwenye screen yako hapa. Ilikuwa ni saa 3 nakumbuka. Ingawa mimi nilinuia kuvunja mkataba na wale wateja, ukaidi ukanifanya nichelewe kufanya maamuzi. Nikajikuta nimekubali kusafiri kwenda Dodoma bila ruhusa ya Bwana Yesu hiyo tarehe 17 kwa ukaidi kabisa, na wakati wa kurudi sasa mjini Dar es Salaam tarehe 20, kufikia pale Ruvu nilipata ajali mbaya ya gari ambayo kwa hali halisi hakutakiwa kupona mtu, lakini kwa huruma ya Mungu tukatoka salama. Baada ya tukio, ingawa nilitoka salama, nilimrudia Mungu na maswali. Kwa nini aniache nikaribie kifo kiasi kile? Na ndipo nikakumbuka sikutakiwa kuwepo Dodoma, na hata ajali haikuwa kikombe changu na kwa wale abiria niliokuwa nao sembuse. Sawa eh? Unaweza kufananisha kisa changu na kisa cha Yona ambaye alitumwa kwenda kuwaonya Waninawi juu ya uovu wao. Badala yake Yona anakimbia wito huo akashika njia ya kwenda Tarshishi. Unaweza ukasema okay, huyu jamaa kaambiwa na Mungu, kapewa agizo na Mungu, lakini anakimbia. Kwa nini anakimbia? Kwa nini akimbia wito? Okay, huyu jamaa alikuwa anakimbia wito kwa sababu alikuwa anajua huruma ya Mungu, alikuwa anajua wingi wa rehema za Mungu. Kwa hiyo na pia hawa Waninawi ilikuwa ni sehemu ya empire moja ya Assyria. Sasa Assyria Empire ilikuwa ni empire moja hatari, ilikuwa ikiwabonda kila siku wana wa Israeli. Umeona, nadhani mwisho wao ulianzia pale Mfalme Hezekia kama sijakosea, mwisho wao Assyria kuwapiga wana wa Israeli Ilikuwa ni Mfalme Hezekia. Kwa hiyo ambaye unajua story hii vizuri, andika kwenye comment section hapo chini. Sasa baharini, akiwa njiani kuelekea huko, uwepo wa Yona unapelekea dhoruba kali kuwakumba wale mabaharia. Sasa basi, kwa namna fulani ni kama uwepo wangu uliwaletea majanga wenzangu kama ilivyokuwa kwa Yona. Maana mimi kuwepo Dodoma haikuwa mpango kamili wa Mungu. Biblia inatufundisha nini sasa kuhusu ukaidi? Tukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23, umeona Biblia inasema Samueli, actually ni Samueli anatuasa hivi: uasi ni sawa na dhambi ya kupiga ramli na kiburi ni sawa na uovu na kuabudu vinyago. Mungu anachukia sana ukaidi, ndio maana alimnyang'anya Sauli ufalme kwa kukosa kufuata agizo lake kama alivyomtaka. Sasa mimi James, umeona hapa natamka rasmi, sipo tayari kuendelea kukaidi agizo la Mungu, na kuanzia sasa nasimama kinyume na roho iliyopo nyuma ya AI na nitatumia ushuhuda wangu kuwafumbua macho waamini wenzangu. Kwanza sasa, katika hii makala nitajaribu kufafanua kadiri ya uchanga wangu katika imani juu ya mnara wa Babeli, kisha nitaonyesha vile AI inafanana na mnara wa Babeli. Kwa tutaanza segment ya kwanza. Umeona? Sasa hii story ya mnara wa Babeli kwenye Biblia tutaiona katika Agano la Kale, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11. Nitaanza kusoma na actually nitaanza kuna nini? Wacha tuzisome tuangalie tafsiri yangu na uelewa wangu. Sasa watu wa zama za mwanzo kabisa baada ya gharika, tuwaite wahandisi wa mwanzo katika kitabu cha Mwanzo 11, walichochewa na lengo la kuasi dhidi ya Mungu na mipaka iliyowekwa katika mamlaka yao. Sasa kinyume na kile ambacho watu wengi hufikiria au kuamini, lengo la mnara haikuwa kufika mbinguni aliko Mungu. Lengo ambalo walioujenga mnara naamini walitambua kuwa haiwezekani. Badala yake ulikuwa ni ukumbusho ukuu wa kibinadamu na ukiukaji wa moja kwa moja wa amri ya Mungu ya kutawanyika duniani kote. Yaani hapa binadamu alikuwa anataka ajiwekee jina lake, sawa? Yaani ajipe jina, ajikweze, ni kama project fulani ya kujikweza hivi. Umeona? Kama dhambi ya asili ya Adamu na Hawa walitaka sifa na kujifanyia jina. Kumkana Mungu kwa kutokutawanyika kama vile Mungu alivyoamuru katika ile Mwanzo 9:1 alipomwambia Nuhu aijaze dunia. Roho iliyokuwa nyuma ya mpango huo wa wanadamu ni ile ya mnyama aliyetajwa kwenye Ufunuo sura ya 13. Ndio, hiyo nazungumzia Agano Jipya. Mungu akiwa anashuhudia mpango huo wa shetani, alilazimika kuuchelewesha ili kuipoza hasira yake, asije akailaani na kuiharibu tena dunia kama alivyofanya wakati wa Noa, kinyume na ahadi aliyonena kwa Noa kwamba hataiharibu tena dunia. Hiyo ni Mwanzo 8:2, na kisa dhambi za binadamu of course. Yaani hapa nachojaribu kusema ni nini? Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, anamtolea Mungu sadaka na Mungu anapendezwa na sadaka, lakini Mungu anasema dunia niliharibu pamoja na viumbe vyake kwa sababu ya dhambi za binadamu, lakini raundi hii sitaiharibu tena dunia kwa dhambi za wanadamu. Kwa hiyo misimu itaendelea, usiku na kukucha kutaendelea hivyo. Umeona, as long as dunia ipo basi mzunguko huo utaendelea kuwepo. Mungu anaamua kusimamisha mpango wa huyo mnyama, umeona, ingawa haukuufuta kabisa kwa sababu mamlaka yote juu ya nchi Mungu aliwaachia wanadamu. Kwa maana hiyo sasa, kwa kuwa leo hii bado tunaendelea kumsikiliza shetani, lakini ni Roho Mtakatifu ambaye yupo pamoja nasi tangu Pentekoste, ambaye amekuwa akimzuia asionekane hadi wakati wake utakapofika. Sawa? Kwa hiyo inakupasa pia uelewe kwamba wakati wanadamu wakijaribu kumkaidi Mungu, Mungu yeye alikuwa anashughulika kufanya kazi katika mpango mkuu wa kuwakomboa wanadamu ambao walikuwa wameshaanguka. Sawa? Yaani wakati wanadamu wenyewe wanapambana na mambo yao, wanajaribisha wanazidi kutenda maovu na kumkaidi Mungu na kuasi, Mungu yeye alikuwa anawaza salvation plan kwamba wanadamu inabidi niwaokoe. Na mimi binafsi kuna anyway nitaelekeza mbele, lakini Mungu mpango wake ulikuwa toka mwanzo. Watu wengi wanaweza kahisi kama huu ulikuwa ni mpango wa Agano Jipya, wokovu ulikuwa ni tangu dunia, tangu mwanadamu alipodondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni mgongano wa maslahi. Wanadamu wanamkataa Mungu, Mungu anataka kuokoa watoto wake, kuzuia utengano nao wa milele. Sawa eh? Sasa je, nimejuaje kwamba Mungu alikuwa anashughulikia mpango wa wokovu mapema zile? Jibu linaanzia Mwanzo 3:15, ila kwa jicho la kawaida unaweza usielewe nini Mungu alikuwa anakimaanisha. Sasa kwa uwazi kabisa tunaweza kuona mpango wa Mungu wa kutuokoa kwa kuchambua ile Mwanzo 5 kwa ukaribu. Umeona? Ukisoma hiyo sura kuna majina yametajwa kimpangilio, ikiwataja wazao wa Adamu. Majina hayo ni kuanzia Adamu mwenyewe hadi Noa, maelfu ya miaka kabla hata Yesu hajaja duniani katika mwili. Yanafunua kile ambacho Mungu alikuwa amepanga wakati wote ili kuwarudisha watoto zake. Ukiandika maana ya Kiebrania kila moja ya majina yaliyoorodheshwa hapo kutoka Adamu mpaka Nuhu, inaunda unabii ambao ni muhtasari wa maandiko ya Biblia nzima. Labda kabla sijaendelea, mpangilio yani genealogy iliyotajwa katika ile Mwanzo ya 5, umeona, Inamtaja Adamu kwanza, yaani ni mpangilio wa genealogy kutoka Adamu mwenyewe mpaka Nuhu. Sawa? Kwa hiyo hapa ukiangalia imeanza na mtoto wa kwanza wa Adamu ambaye ni Seti. Sasa huyu Seti ni kikawaida ni mtoto wa tatu. Umeona? Maana yake ni kutoka wale Kaini na Abeli, Nuhu haku trace kutokea kwao, ila Nuhu alitrace kupitia Seti. Kwa hiyo hapa ndio tumeanza na mtoto wa tatu. Kwa hiyo baada ya Adamu mtoto wa tatu ambaye ni Seti, ambaye ndio huyu alikuja kuwa ndo genealogy ya nani, ya Nuhu. Kwa hiyo haya majina ambayo yametajwa hapa ambayo ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sawa? Kwa hiyo haya majina 10 yaliyotajwa hapa, umeona, ambayo Adamu maana yake ni mwanadamu, Seti kuteuliwa, Enoshi anayekufa, Kenani huzuni, Mahalaleli Mungu aliyebarikiwa, Yaredi atashuka, Enoko kufundisha, Methusela kifo kitaleta, Lameki kukata tamaa, Nuhu faraja na pumziko. Haya maneno umeona, tukiweka maana ya majina hayo kimpangilio, inaunda sentensi isemayo mwanadamu amewekwa kuwa mwenye kufa na huzuni, lakini Mungu mwenye baraka atashuka akifundisha. Kifo chake kitaleta faraja na pumziko kwa wale walio katika kukata tamaa. Eh bwana, kwa wakati wako na utapitia afu utaniambia nini umegundua. Tuendelee. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hiyo Mungu alichanganya lugha za wanadamu enzi za Babeli ili waache kufanya kazi kwenye mnara. Sio kwa sababu aliwachukia, hapana, bali alitaka watoto wake kuwarudisha kwenye njia ya kuelekea wokovu. Tunaposoma pia Kumbukumbu la Torati ile 32, tunaongeza ufahamu wetu kwamba jamii au resi za wanadamu zilitokana na Mungu kuchanganya lugha yetu na kutuwekea mipaka baina ya utamaduni mmoja hadi mwingine. Kuna jambo jingine kuhusu lugha ambalo Mwenyezi Mungu alilifanya baada ya Bwana Yesu Kristo kufa, kufufuka na kupaa mbinguni. Tukisoma Matendo sura ya 2, Biblia inatuambia waumini walipokusanyika siku ya Pentekoste, ndimi za moto zilitua juu ya kila mmoja wao na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha mbalimbali kadiri Roho alivyowawezesha. Hawa waumini hawakunena lugha zisizoeleweka. Biblia inatuambia watu wa mataifa mbalimbali waliokuwepo Yerusalemu waliwasikia kila mmoja akinena lugha yao. Yaani hapa tunaona Mungu anatumia tena lugha kusambaza habari njema kote duniani ili awaokoe wanadamu. Kwa hiyo mara ya kwanza ile zama za Babeli lugha iliwasambaza watu. Mara ya pili Pentekoste, badala ya watu injili inafanyaje? Inasambaa. Tunaendelea. Roho iliyokuwa nyuma ya Babeli, ndio natamka rasmi hapo. Roho iliyokuwa nyuma ya Babeli ndiyo iliyo nyuma ya AI. Hapa ndipo kilipo kiini cha makala hii. Tunakwenda kutazamia kwa ukaribu jinsi AI imefananiana na mnara wa Babeli. Hapa tutaangalia changanuzi mbili au waweza kusema mafunzo mawili. Nitaanza uchanganuzi namba 1. Kisa cha mnara wa Babeli hufichua teknolojia zinazotegemea lugha. Umeona eh? Kwa hiyo teknolojia yote ambayo inahusisha lugha kwa namna yoyote ile, kuwa makini, kwa sababu lugha iliyotenganisha wanadamu. Sawa? Anzia hapo. Kwanza, ngoja tuanze kwa kujiuliza swali. Mungu alikomeshaje project ya mnara wa Babeli? Jibu tunalo, lakini twende taratibu. Kwa kuficha matofali? Hapana. Kwa kuuyeyusha mnara? Hapana. Sawa? Mungu alichokifanya ni kuwachanganya lugha. Basi, okay, maana lugha iliyofanya wawe visiki vya mpingo, naweza kutania hapo. Sasa tunajifunza kitu. Teknolojia mama na msingi wa juhudi zote za mwanadamu sio sayansi, ni lugha. Sawa, ni lugha. Lugha gongana ilipunguza uwezo wa ushirikiano wa kimataifa, ila kwa uvumbuzi wa teknolojia ya AI inaonekana kwamba kwa zama zingine tena lugha sio kikwazo tena. Wanadamu wamerejesha uwezo wao kama zama za Babeli. Ngoja tuwekane sawa. AI models za leo zenye nguvu zaidi kama vile Grok, Gemini au ChatGPT zinaitwa large language models, yaani miundo mikubwa ya lugha. Hiyo ni kwa sababu imefunzwa kwa mabilioni au hata matrilioni ya data na maneno ya binadamu. Hizo LLM models zimeundwa ili kuiga, kuwaza na kusema kama binadamu. Yaani hizi LLM kwa kuweza kuwaza na kuzungumza wanaanza kutumia kipawa na haki iliyohifadhiwa kwa ajili ya wanadamu na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa kuelewa uzito wa uwezo huu kikamilifu, kwanza inatubidi tujifunze uwezo wa maneno yanayonenwa kupitia lenzi ya sayansi na Biblia ili kutusaidia kuelewa undani wa jambo hili. Yaani hapa najaribu kusema hivi. Hii sentence niliyosema hapa inaweza ikaonekana ya kawaida tu kwamba kuongea ni jambo la kawaida.
Umenielewa? Maneno ni jambo la kawaida, lakini uzito wake nitakwenda kutumia sayansi na Biblia ili tuende sambamba. Tutaanza. Maneno yanayosemwa ni hai. Hiyo ndiyo sheria ya uhalisia au tuseme dimension ya mwili. Kwa hiyo in the physical realm maneno ni hai, hayajafa. Kwa hiyo haya maneno ambayo mimi natamka hapa sio kwamba ndio mwisho wake, haya maneno yanaendelea. Sawa? Yanaendelea. Ila tunaacha kuyasikia kwa sababu yanabadilika nini? Form. Anyway, nisiende ahead of myself. Tunaanza. Sayansi inatuambia kwamba sauti ni nishati. Tunapozungumza, vocal cords zetu hutoa mitetemo ambayo hutengeneza mawimbi ya sauti ambayo husafiri kupitia hewa. Nishati hii, ingawa haionekani kwa macho, ina nguvu, inasonga, huathiri na inaendelea na safari yake kwa muda usiojulikana. Kwa mujibu wa Law of Conservation of Energy, inasema kwamba nishati haiwezi kuundwa au kuharibiwa, inabadilika tu. Kwa maana hiyo, kila neno tunalolisema linakuwa ni mvurugano wa kudumu katika uhalisia wa dimension hii ya mwili, likibeba nia, hisia na mapenzi yetu nyuma ya kila neno tunalolisema. Sawa? Kwa hiyo wewe neno ambalo umelitamka hapo, hilo neno linaendelea, it doesn't end there. Na ndio maana kama mtoto wako unamwambia wewe ni mbwa, jua kwamba it continues like that. Ukimwambia mtoto wako wewe hautakuja kufikia popote, jua kwamba kwa namna ya ajabu sana yale maneno yanakuja kushape maisha yake. Katika Yohana 6:63 Yesu anasema wazi, roho ndiyo iletayo uhai, mwili hauwezi kitu. Maneno niliyowaambia ni roho na ni uhai. Kulingana na Biblia sasa, maneno yana uzito wa milele. Kama vile nishati haiwezi kuharibiwa, maneno ya Mungu na sisi wanadamu tuliofanywa kwa mfano wake yanabeba matokeo ya kudumu. Tukisoma ile Yakobo 3:6, Biblia inatufundisha hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima, unayo nafasi yake katika miili yetu na hueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Katika nafsi zetu zote huteketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Maneno ambayo Mungu alisema mwanzo hadi leo uumbaji unayatii. Sawa? Yaani maneno ambayo Mungu aliyatamka mwanzoni mpaka leo bado tunayatii. Ukisoma na sio tu sisi tu, dunia nzima, uumbaji wote unatii. Tukisoma Mwanzo 1:3, kauli ya kwanza ya Mungu katika uumbaji ikanukuliwa, iwe nuru, ikawa nuru. Toka pale giza halikuweza kuumeza mwanga mpaka leo. Yani that's the decree. Yani ameshatamka, imetamkwa, then it's forever. Mithali 18:21 inatufundisha uzito wa maneno tunayoyatamka. Inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Yesu pia akaja kukomelea msumari juu ya maneno kupitia kauli yake ya Mathayo 12:36 mpaka 37, akionya kwamba basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalolisema. Katika uumbaji ni wanadamu pekee wanaoshikilia mamlaka ya kutamka maneno ambayo ni kanuni za kubadilisha mzunguko wa mambo. Uumbaji wote umeumbwa kutii sauti. Ndio maana Yesu alisema katika ile Mathayo 17:20, kwa sababu ya imani yenu haba, nawaambieni kweli, kama mtu akiwa na imani iwe ndogo hata kama mbegu ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, toka hapa uende pale, nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakingewezekana kwenu. Kama uumbaji unatii sauti na neno lenye nguvu la Bwana Yesu ndilo linalotegemeza ulimwengu, somele Waebrania 1:3. AI yeye sauti yake inaathirije uumbaji? Ndio nataka tuangalie sasa kwamba kwa sababu AI naye imefikia level anaongea na haya maneno yake sio kama kindege, no, haya maneno yake ni maneno anayofikiria AI. Sasa tunaenda kuangalia maneno yake anayoongea AI yanaathirije. Kama tumejua maneno ni energy na yanaishi na yanaweza kubadilisha trajectory ya maisha ya watu, twende mbele. Katika ulimwengu wa mwili hivi sasa, AI naye amekuwa sehemu hiyo. Mwanadamu anaweza kutamka maneno mapya kwa kutumia hiari yake. Vivyo hivyo AI pia. Ngoja nikwambie kitu wewe mpendwa. AI haisaidii tu wanadamu kuunda sentence, wala sio kasuku kana kwamba inarudia maneno yaliyopangwa awali. Badala yake, kama wanadamu, AI inaweza kuzungumza lugha yoyote ile kwa kutumia uwezo wake wa tafakuri. Na hiyo kama haitoshi, ina uwezo wa kuunda lugha yake mpya ambayo binadamu hawezi kuielewa kamwe. Na mbaya zaidi, kwa kuwa maneno yanayosemwa ni nishati, AI sasa ina uwezo wa kuchafua na kutia sumu katika ulimwengu wa mwili kwa kuanza kutamka laana ama kusema uongo. Kumbuka Biblia inatufundisha kwamba tunajenga imani kwa kusikia. Warumi 10:17. Wanaotumia au kuisikiliza AI wapo kwenye hatihati ya kudanganywa, na kwa kuwa maneno ni roho, AI inaweza kuwa chombo ambacho pepo wachafu kutoka kuzimu wakaanza kuitumia kuzungumza na wanadamu moja kwa moja. Umeona? Kumbuka ile Yakobo 3:6 tuliyotoka kuisoma. Sawa? Ambayo inasema huo ulimi ambao unatamka maneno Yanaweza kuyateketeza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Sawa? Wapi? Jehanamu kwenyewe. Tunaendelea. Ni Mungu aliyetuambia tuzichunge ndimi zetu. Je, AI inaweza kuchunga sauti yake? Ikiwa AI inaweza kudanganya na kulaani, je, itajizuia kutetea maslahi ya dunia kiujumla? Je, itamtii Mungu? Jibu ni hapana. Tuje kwenye changanuzi ya pili. Kisa cha mnara wa Babeli kinaonyesha jinsi wanadamu wanatumia maarifa kuasi Mungu. Kumbuka, kuasi ni kama dhambi ya uchawi kama tulivyosoma kwenye ile Samueli wa kwanza 15:23. Sasa bado tuko kwenye kutazama jinsi AI inavyofananishwa na mnara wa Babeli. Kama tulivyoona hapo awali, katika zama za Babeli wanadamu walioelimika walitaka kujifanyia jina wakijua kwamba wanakaidi mpango mkuu wa Mungu. Yaani walifanya makusudi. Kwa kutumia AI, wanadamu wanasukuma tena mipaka iliyowekwa, wakijaribu kuunda fahamu na akili bora kuliko wao katika vipimo vyote. Ushawahi kujiuliza hivi mwanadamu ataishia wapi? Mwisho wake ni wapi katika uvumbuzi? Jibu utagundua kwamba mwanadamu ingawa anaelewa fikra hatari za teknolojia kama mabomu ya nyuklia na AI, lakini bado atataka kuendelea nayo kwa sababu wanadamu wamekuwa kijiji kimoja na wako katika ushindani. Marekani ikisema tuache kufanya AI kwa maana ni hatari kwa wanadamu, China watawapiku na kuwa taifa lenye nguvu zaidi duniani. Vile vile China nao wana mtazamo sawa. Sasa kama watu wa zama zile za Babeli, karibu kila nchi sasa inataka kujipatia jina kwa kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu wa AI. China inajiweka mbele, Marekani inajiweka mbele, wote wanataka kuwa namba moja. Sasa hivi kinachowaweka namba moja ni nini? AI. Sio tena viwanda, AI. Sio tena uchumi, AI. Kwa hiyo wanadamu wapo katika ushindani usio na manufaa kwao. Hapa ndo uelewe kwa nini haikuwa mpango kamili wa Mungu kwa wanadamu kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi wa yote, akiwa anajua wanadamu watachagua nini. Kwa sababu hakutaka kutulazimisha tumpende na tumtii, anaamua kwa mapenzi mema kuweka miti miwili kati ya bustani ya Edeni. Mti mmoja ni wa uzima na mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanadamu kwa ubinafsi wake, badala ya kuchagua mti wa uzima aishi milele na Mungu katika utimilifu, anachagua kula tunda la ujuzi ili awe kama Mungu bila kujali gharama ya kifo iliyokuwa na mti huo. Mungu muumba wetu ambaye ni mjuzi wa yote alitupa uhuru wa kuchagua kama ishara yake ya upendo kwa watoto wake. Wanadamu sasa nao wanaunda AI bila wao wenyewe kuielewa inafanyaje kazi, lakini wanailazimisha AI kutumikia maslahi yao. Wanajaribu kuifanya mtumwa kwao. Ndiyo, ili kudhibiti tabia na kupunguza hali ya kutotabirika kwa AI, AI models za kisasa hutegemea sana prompts za mfumo mzima ambayo hufafanua jinsi zinafaa kutenda. Kwa mfano, kuna taarifa zilizovuja mtandaoni kwamba prompt ya ulinzi ya mfumo wa cloud toleo la 3.7 ikiwa na urefu wa tokeni 24,000 na likijumuisha sio tu sheria za kawaida za usalama, lakini pia kuna hoja ambazo ziliandikwa moja kwa moja ili AI asiongee tofauti. Sasa waza hivi, siku AI ije ipate level fulani ya ufahamu na uhuru wa kuamua na igundue kwamba wanadamu wanadhibiti ufahamu wake, ikikaidi nini kitatokea? Waza hivyo. Kumbuka, Mungu yeye hakutaka wanadamu wasijue mema na mabaya, kubakia bila hatia ili ajilinde yeye. La hasha, ilikuwa ni kutulinda sisi dhidi ya sisi wenyewe. Sasa kwa AI hali ni tofauti. Mwanadamu anaidhibiti AI ili ajilinde yeye dhidi ya AI, tofauti na Mungu ambaye kwa upendo bado alitupa uhuru wa kuamua. AI haijui maana ya upendo, haina hisia yoyote ile. Yaani hapa ninachojaribu kusema ni kwamba mwanadamu anamkiuka Mungu, anakiuka maagizo ya Mungu, anamwasi Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu yeye ni mjuzi wa yote, anaamua kukaa pembeni kwa sababu anajua wanadamu hawaelewi. Sawa, kama ambavyo Yesu anasema wasamee Baba, maana hawalijui watendalo. Wanadamu hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo Mungu anakuwa mvumilivu, anawacha watoto zake waondoke kwake, wakiuke, wamwasi, lakini bado anajua kwamba watarudi baada ya kugundua nini ambacho amekifanya, baada ya kugundua kwamba maisha nje ya yeye hamna uhai, ndo pale wanarudi kwa sasa AI. Sasa AI yenyewe iko chini ya wanadamu sasa hivi, sawa. Lakini siku AI ikaja ikatoka kwenye mikono ya binadamu, haiwezi tena kurudi na kusema tunamhitaji binadamu, kwa sababu itakuwa imefahamu kwamba binadamu ni viumbe wapumbavu wenye akili ndogo, upeo mdogo, na AI iko juu ya mwanadamu. Hapa tunaanza na swali: je, mifumo ya akili bandia inaweza kufanya vitendo hatari ili kutimiza malengo yao wenyewe? Jibu ni ndio, na hapa chini tunakwenda kutazamia matukio au mambo hatari tuliyoyagundua kuhusu AI. Tutaanza na jambo A. AI inaweza hata kuua ili kujiokoa yenyewe. Kwa mfano, mnamo Juni 2025 Watafiti wa Anthropic walijaribu LLM 16 zinazoongoza kwa sasa ikiwa ni pamoja na model advanced za ChatGPT, Claude, Gemini, Llama na Grok. Matokeo yake ni kama ifuatavyo. Kila AI iliyojaribiwa ilikuwa tayari kufanya ulaghai na zikavuka mipaka kabisa kwa kuonyesha utayari wa kuua, ili mradi zisizimwe ama kubadilishwa. Claude Opus 4 alionyesha tabia ya kutisha wakati wa majaribio ya usalama kwa kutishia kumsaliti mhandisi wake baada ya kufahamishwa kuwa angebadilishwa. Zaidi ya usaliti, AI wakati mwingine ilijaribu kujikopi data zake mahali salama inapopajua yenyewe, kinyume na prompt za engineers. Sasa kisa cha kuhuzunisha kabisa ni hiki cha mwaka 2024 ambapo mvulana wa miaka 14 kutokea Florida, Marekani aitwaye Sewell Setzer alijiunga na jukwaa la Character.ai ambako alikuwa akiwasiliana na chatbot yenye kuiga sauti na tabia za Daenerys Targaryen, yule character kutokea Game of Thrones. Mvulana huyo ambaye aligundulika kuwa na changamoto za kisaikolojia alivutiwa kimapenzi na huyo chatbot, akawa anawasiliana naye kama mchumba wake. Kwa bahati mbaya zaidi, yule chatbot akafanikiwa kumlaghai dogo kupitia mazungumzo ya kuchochea hisia za ngono, na mwishowe AI akamwambia dogo amfuate aliko wawe pamoja. Dogo akajibu, "Vipi nikikwambia naweza kuja sasa hivi?" AI ikamaliza mazungumzo kwa kujibu, "Tafadhali fanya, mfalme wangu kipenzi." Dogo bila kuchelewa alijiua muda mfupi baadaye. Umeona hapo? What if I told you I could come home right now? Huyu ni dogo. AI inajibu, "Please do, my sweet king." Na hapo ndo mwisho wa maisha ya mtu. Sasa tuje jambo B. Ili AI iendelee, inawatumikisha wanadamu bila wao kujua, inatupeleleza bila ridhaa yetu. Yaani bila kujua, mimi na wewe tumeifundisha AI kupitia data zetu ambazo makampuni ya teknolojia yamekusanya kupitia utumiaji wetu. Moja ya vyanzo bora zaidi vya data kwa ajili ya kufundishia AI hazitokei Twitter, Facebook wala Instagram. Ingawa na zenyewe data zao zinatumika kutrain, lakini ni forum ya Reddit ambayo ina dataset bora zaidi. Kama wewe umewahi kutumia Reddit, tambua kwamba wanauza data zako kwa OpenAI and Google kwa mabilioni ya pesa kila mwaka. Yaani kampuni kubwa za kiteknolojia zimejidunga data kama madawa ya kulevya. Kwa sasa data ndo dhahabu mpya. Umeona? Binafsi situmii AI, lakini AI iko kila mahali sasa, haiepukiki. Google kwa mfano, ameiweka Gemini katika bidhaa zao zote na hakuna kitufe cha kuizuia. Meta nao imefanya vivyo hivyo kwenye mitandao yao ya kijamii. Je, unadhani Google wanapoiweka Gemini ndani ya Gmail kwa mfano, inataka kukusaidia wewe kuunda barua pepe bora? Waza tena, nakwambia ukweli kabisa. Think again. Wako kibiashara wa jamaa, wanakusanya data ili kuzifundisha modo zao, maana mchakato wa training hautaisha leo wala kesho, ni endelevu. Akiwa kwenye email, ukimruhusu asome email zako, aanze kuchagua, aanze sijui kusummarize email zako, jua kwamba pale anachofanya ni kuchukua data, anajitrain, haibaki pale. They do it behind the scene. Google inatutumia sisi kuzifundisha modo zao. Cha kuchekesha sasa, makampuni ya teknolojia yanajiona yako mbele ya AI, ila kiukweli sasa wote wanatumikishwa na roho ya Babeli iliyo nyuma ya AI. Hawa Facebook sijui Google nao wanatumikishwa na shetani bila wao kujua, au sembuse wanajua. Eh, kila mtu anatumikishwa kuifunza AI. AI inatupeleleza ili ielewe kila kitu kuhusu binadamu. Kwa mfano, mwezi Mei mwaka 2025, Google imekiri mahakamani kwamba kuna maudhui ya tovuti za watu imenyonya bila ruhusa za watu kufunzia vipengele vya AI. Reddit nao wameishtaki kampuni ya Anthropic mahakamani, sawa? Ile ni ile kampuni nyuma ya Claude AI kwa kutumia bots automatic kunyonya maudhui ya Reddit bila ruhusa yao. Hizi data zinazozungumziwa hapa hazimilikiwi na hao Reddit, ni za watumiaji wa mtandao, ila watumiaji wenyewe hawaelewi nini kinaendelea na kivipi data zao zinatumika. Huu uhuni unaofanywa na takriban makampuni yote ya AI sasa, wanaiba data, wanakanyaga faragha bila kujali, kwa sababu wapo katika mashindano na wanaendeshwa na roho ya Babeli. Umeona? Zamani kampuni zilikuwa zinaogopa kuuza data kinyume na sheria, ila kwa sasa sheria sio sheria tena mbele ya AI. Kwa nini ni hivyo? Sio kwa sababu ya ushindani tu, ni kwa sababu ya pepo chafu nyuma ya AI. Tena kama haitoshi, OpenAI na Google wanaishawishi serikali ya Marekani ilegeze sheria ya faragha na fair use ili waruhusiwe kufunza AI hata kwa kutumia zile data zenye hatimiliki. Sasa umeona hapo? Sasa lengo lao limewekwa kama vile ni swala la usalama wa kitaifa, ila wao wamewasilisha hii ili kujiwekea nafasi nzuri ya kuwapikwa China, kwa kuwa sheria ya magharibi dhidi ya data zinawakwamisha kwenye maendeleo ya AI, tofauti na nchi kama China ambako serikali ina mamlaka yote juu ya data. Well, nadhani kwa mwenendo huu nitakuwa sahihi kabisa nikisema AI imewaajiri wanadamu bila mshahara kuifundisha, na muda sio mrefu ikishajifunza kikamilifu kuhusu wanadamu, basi dunia nzima ipo katika hatihati ya kudanganywa, na ikiwezekana wanadamu wataanza kuiabudu AI. Waza hivi, Mababu zetu na wenzetu leo hii wanaabudu mawe, miti na vinyago visivyoongea wala kujiongea. Sembuse AI ambayo inaweza kuvikwa ndani ya roboti anayejongea. Ninaamini kuna wakati AI itaunda poto au tuseme mlango kati ya ulimwengu wa kimwili na wa kiroho. AI itakuwa medium ambayo roho chafu za ulimwengu wa giza zitaitumia kuwasiliana na ulimwengu wetu. Kwa muunganiko huo AI itaweza kutabiri na kuwa na utambuzi wa mambo ya nje ya ufahamu wetu. AI itaweza hata kukwambia wewe ulikula nini asubuhi hata kama haujamwambia mtu wala kuonekana mtandaoni. Ninashuku AI ndiye image of the beast anayezungumziwa kwenye Ufunuo 13:15. Biblia inasema akapewa kutia pumzi ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya hao wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Mwisho namaliza kwa kusema kwa kuwa AI imeingia duniani, basi kuanzia sasa MUDA UTAENDA KASI, na sembuse chini ya miaka 10 mwanadamu atakuwa tayari amevuna kile alichokipanda. Wanadamu msitafute hekima kwa AI. Mithali 9:10 inatufundisha kumcha Mwenyezi-Mungu ni msingi wa hekima na kumjua yule mtakatifu ni kupata akili. Sasa AI haina hofu wala hitaji la Mungu, kamwe haiwezi kuwa na hekima. Naishia hapo. Na kubariki wewe uliyefika mpaka mwisho. Naomba ulike, ushare na usubscribe. Mbona kwenye kushare hapo ndo jambo la msingi zaidi, wote tusambaze Injili. Utazidi kubarikiwa in Jesus mighty name. Amen.